E bwana, kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na caption ambayo leo Mwijaku ameweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengi wameunganisha hiyo caption pamoja na lile gumzo au ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Tanasha pamoja na Mwijaku. By the way, tunafahamu kwamba Ray C aliweza kuandika ujumbe mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa ni unamtuhumu moja kwa moja Mwijaku na kusema kwamba kitu ambacho anakifanya cha kusema yule mtoto wa Tanasha ni wa kwake ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mtoto wa mwanaume mwenzako huwezi kusema ni wa kwako, au sio? Sasa baada ya Ray C kuongea vile, akamalizia kwa kumwambia Tanasha kwamba Tanasha, inabidi sasa ifike sehemu wanawake tuteteane. Hebu fanya kitu kuhusiana na Mwijaku. Muite mwanasheria wako aje ampeleke mahakamani. Na kweli Tanasha aliweza kujibu ile caption ya Ray C na akasema kwamba soon tu Mwijaku atapokea barua kutoka kwa mwanasheria wake ili akaoneshe huo upumbavu wake au upuuzi wake mahakamani. Manake akaendelea kuongea mahakamani au akiwa mahakamani kwamba mtoto yule Nasibu Junior ni wa kwake. Hicho kitu bwana kilikuwa ni gumzo sana mitandaoni, kila mmoja alimshadadia na kumtukana sana Mwijaku na kumwambia kwamba ukome bwana, kwa sababu tulikukataza, lakini pale awali ukuwa unaelewa. Sasa Mwijaku baada ya kupata zile taarifa, design kama alikuwa kimya na alikuwa anaendelea na maisha yake, au sio?
Ya kabisa tukiona ya unaona kama siku ya Idi yenyewe akaposti picha na yupo na mke wake, ilikuwa video wanatembea, wapo mtaani, wapo na farasi, umeona.
Kila siku tulikuwa tunaona ni enjoy tu, eh? Akiwa yeye na mke wake, video ilikuwa wanafurahi kweli yani. Sasa watu pale wakaanza kusema na maana wewe uombi hata msamaha, eh?
Na maana watu wakaanza sema yani huyu jamaa bana anajisikia, ujue kama Tanasha anakutafuta, Tanasha anatuma polisi waje ukamate. Vitu kama vile, yani mtu anaonekana ya mtu ashtuki, kumbe watu labda wanakuwa tufahamu kinachoendelea kwa sababu yani wanaweza kuona vitu vinakuwa vinaendelea chini ya carpet, lakini nyinyi hamjui, kwa sababu namuona mtu anaendelea kufurahia tu, mbona jamaa kaza ana kiburi fulani hivi, unaona.
Lakini yeye ashtuki yani. Yeah. Yeah. Kumbe bwana, kipindi hivyo vyote vinaendelea ni kwamba Mwijaku bwana alikuwa ameshafanya kitu au alikuwa katika process ya kufanya kitu kuhusiana na hiyo kesi ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch alionekana kuifungua. By the way, watu wengi walikuwa wanamsihi kwamba Mwijaku angemface Diamond na kumweleza kwamba bwana, mwambie mpenzi wako au mwambie mzazi mwenzako kwamba kuna hiki na hiki, kwamba sisi bwana tunafanya ni utani na nini, Tanzania yetu ya amani. So Diamond angemuelewa kwa sababu Diamond anaelewa kabisa kwamba Mwijaku waga ni mtani wake wa kila siku. Mwenyewe Diamond yake tunaonaga kwenye caption mbalimbali anasema kwamba Mwijaku, Mwijaku sijui nini Mwijaku, yani mwenyewe ameshamzoea kwamba Mwijaku bwana ni mtu fulani wa mitandaoni, mtu fulani ambaye anapenda sana masihara. Kwa watu wengi walimwambia kwamba apitie njia ya Diamond au apitie amface Diamond alafu kila kitu kitakaa poa, lakini akiongea na Tanasha kwa namna moja au nyingine anaweza asipate msamaha. Sasa kitu ambacho leo kaweza kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya hizo tuhuma kuwa nyingi, ameposti kwanza picha ambayo inaonyesha yuko na Petitman ambaye ni mume wa Esma Platnumz dadake Diamond, lakini vile vile yuko na baba Diamond, baba mlezi wa Diamond ambaye ni Uncle Shamte, na yeye pia na watu wengine wawili.
Esma Platnumz, Uncle Shamte.
So hapa chini akaja akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba aliyegundua kutengeneza kalamu penseli, anasema kwamba na ufutio juu yake, alijua ukikosea lazima utafuta kwa ufutio kosa lako. Unaona kwamba aliyegundua kutengeneza kalamu au penseli basi ndo huyo huyo ambaye mtu aligundua ufutio, kwa sababu aligundua kwamba utakapokosea lazima utataka kufuta.
Yeah.
Anasema kwamba tambua aliyekosea ni kalamu na ufutio utafuta kosa kwa toba. Maisha ni matamu sana ukiwa mnyenyekevu. Akamtagi pale Uncle Shamte, Petitman, lakini pia Isa Azam. Sasa kitu ambacho huyu hapa huyu Mwijaku amekuja kutafasiriwa ni kwamba inavyoonekana ni kwamba yeye amekosea kama penseli, lakini toba au jinsi ambavyo anaomba kwa Mungu vile vile anavyomuomba mwanadamu, bwana nisamee nimekosea, ndo kitu ambacho amekichukulia kama ufutio, kwamba aliyegundua, yani mtu aliyemtengeneza yeye kama kalamu lazima aligundua kwamba huyu mtu atafanya kosa, au sio?
Yeah, of course. Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Siku atakosa.
Kwa sababu hajakamilika. So akikosa nini maana yake anatakiwa afanye nini?
Yeah. Inabidi aombe msamaha.
Inabidi aombe msamaha kwa toba kama ni kwa Mungu, na kama ni kwa binadamu basi muombe msamaha kawaida.
Kweli kweli.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba watu wametafasiri na kusema kwamba Mwijaku bwana itakuwa ameomba msamaha kwa njia hiyo, kwamba labda tayari ameshaface familia ya Diamond au kashamface Tanasha Donna Oketch na kumwambia bwana, mimi ni kama vile kalamu, nimekosea, basi naomba unisamee na msamaha wangu naomba kama ndo futio kwenye kalamu, au sio?
Kabisa. Ya kweli. Tanasha, naomba nisamehe. Ya kweli. Yeah. Hapa amesema kwamba ukiwa mnyenyekevu bana, yani maisha ni matamu sana endapo ukiwa mnyenyekevu.
Ya, maisha ni matamu ukiwa mnyenyekevu.
Yeah, ya kweli, of course.
Inavyoonekana kajishusha.
Kama kweli atakuwa huu ujumbe umeenda moja kwa moja kwa Tanasha, jamaa akafanya kitu cha maana sana kwamba isemee kwa nafanya joking tu, ni sikuwa serious na hicho kitu.
Yeah, sana.
Kwa hiyo bana usininukuu vibaya mpaka kufikia hatua kuanza kutafutana, kwa sababu unajua bana ukishaanza kukamatwa tena, kwa sababu uko na ratiba yako za kazi.
Kweli.
Kwa mfano labda unatakiwa ukafanye kazi fulani siku fulani, alafu leo hii
Inaweza isikuaffect, lakini kwa namna moja au nyingine ikaharibu ratiba yako.
sasa ya ndio hivyo, kwa sababu itakuwa tu lazima imwaffect, kwa sababu umeitwa mahakamani, alafu hiyo siku unataka kwenda kufanya kipindi, kwa sababu hapa huyu ni mfanyakazi wa Clouds.
Kuna pesa zinatumika.
Sasa labda alikuwa anatakiwa aende kwenye kipindi, alafu umeitwa sasa mahakamani, inakuwaje sasa? Maana yake unapoteza muda wako na kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya kwa muda ule ukifanyi tena. Kwa hiyo ndio maana inabidi sasa mtu ukiona hapa nimekosea, kuna kuungama na unarudi chini unamwambia sasa, samahani bana, mimi sikuwa namaanisha bana hicho kitu.
Kweli. Kweli.
Kwa kama kweli jamaa akafanya kumwomba msamaha Tanasha na huenda akishasamehewa, ndio maana akatuma kaposti kaweka hii caption kwa mnyenyekevu bana, maisha yanakuwa matamu sana ya.
Kwamba ukiwa mnyenyekevu bwana, maisha matamu sana.
Kwa bana jamaa atakuwa amefanya kitu cha maana sana.
Ya, jamaa atakuwa amefanya kitu cha maana. Comment hapa za watu ni nyingi sana. Kuna wakanzo hapa anasema kwamba umeenda kuomba msamaha ng'ombe wewe. Kuna mwingine akasema kwamba mbwa wewe, leo bora umeomba msamaha. Kuna mwingine akasema kwamba ila Mwijaku wewe noma, kumbe timu WCB nimejua leo. Anasema kwamba wewe noma, kumbe ni timu WCB, maana yake baada ya kuona kwamba amekaa na Pettimani, amekaa na babake Diamond.
Yeah, baada kuona pale. Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba yes, there is a room for the improvement. Kuna mwingine akasema kwamba ila kwa Mungu tutayakuta tusiwajua na tulioyajua. Kuna mwingine akasema kwamba ila Tanasha hakusamehi hata ukifuta kwa uji. Eh?
Yeah, kwa hapo huyu mwingine bana kama vile anahisi kama vile kama ameona kama huu ni msamaha unaenda kwa Tanasha, ila anahisi kama vile anasema Tanasha hatamsamea hata kama akifuta kwa uji. Kwa
Anasema kwamba shida ipo kuna mwingine hapa anasema kwamba shida ipo Kenya, maana umezoea kukosea kwa kutegemea ufutio. Sasa kosa la hivi sasa unamwandikia kalamu ya Amesema kwamba shida ipo Kenya, maana umezoea kukosea kwa kutegemea ufutio, ila sasa kosa lako sasa hivi umeandikia kwa kalamu ya wino. Maana yake ni kwamba alifutiki.
haifutiki.
Anasema shida ipo Kenya.
Ipo Kenya
Maana alizoea kuomba msamaha, akikosea anaomba msamaha, lakini kwa sasa hivi anasema kwamba hapo zamani ulikuwa unaandikia kwa kalamu ya mkaa, lakini kwa sasa hivi umeandikia kalamu ya wino, maana yake hafutiki.
kabisa. Mkaa umeandikia kalamu ya wino, maana yake haifutiki sasa, yani hata ukifuta unachafua, haufuti tena yani.
Wanahisi kwamba Tanasha Donna Oketch ni wanahisi kwamba labda Tanasha atakuwa ni mgumu sana kutoa msamaha kwa Mwijaku, lakini inategemea na jinsi ambavyo mtu anaishi, jinsi ambavyo wanamjua.
Kutoa msamaha. Jinsi ile approach mtu alafu wamemwongeleaje, au wametumia watu gani mpaka kuomba msamaha ule.
Kweli.
Kama ametumia watu wakubwa wakamwambia Tanasha bana imsamee bana huyu kafika hapa akasema hiki na hiki, kwa naomba tu yaishe, jamaa kwa na akumaanisha kola tuweze kutegemea vitu vingine, anaweza kafuta posti zile anazo huwa ambazo huwa anahojiwa, sema zishatembea kwa watu sasa.
Yeah.
Unaona, zishatembea kwa watu wengi sana, sio yeye tu, kwa hiyo kuna watu wanazo, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo issue ni kuomba tu msamaha, anaweza akasamehewa, mambo yakawa fresh, maisha yakaendelea.
Au mwingine anasema kwamba uliyemkosea yupo Kenya na kule kuna lockdown, nenda upigwe marungu na polisi. Unaona kwamba aende Kenya asiombe msamaha pale WCB.
Kwa hiyo anataka aende Kenya yani. Asiombe msamaha WCB pale nyumbani kwa Wasafi, kwa Diamond Platnumz.
Kweli. So bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana. Nyingi mno, lakini nyingi zetu hapa hivi design kama zinamsakama jamaa
Yeah.
kwamba kitu ambacho amekifanya ni kizuri, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kutoa msamaha kizembe hivi, au sio?
Kirahisi hivyo ya.
Ya kirahisi hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unajua yeye huenda ameenda kuomba msamaha kwa Diamond kwamba sasa bana mimi simaanishi bana.
Yeah.
Kwa ili endapo hata Tanasha atachukua hatua sasa na baba mtoto asimame bana, yeye huyu bana ni mjamaa wangu, ni mtani wangu, kwa hiyo bana msimchukulie kivile.
Baba mtoto atasimama. Yeah.
Lakini mama ana haki ya kufanya vile kwa sababu mtoto wake ndio kamzaa, alafu unamdhalilisha, yani ana miezi 9 tumboni, alafu ndio yani ndo anajua uchungu wa mtoto.
Kweli. Ana miezi 9 tumboni. Kweli.
Kwa hiyo bana yeye ndo atachukua maamuzi kwamba sasa wewe umenidhalilisha kiasi hiki, hata kama baba mtu amesema msamehe, yeye ana haki ya kumshtaki. Kwa hiyo bado sasa kesi kama ameenda kwa Diamond, inabidi amtafute na Tanasha.
Kwa sababu hata Diamond na Tanasha sidhani kama mahusiano yao sasa hivi ni mazuri.
Ya kweli.
So Tanasha inawezekana bado akawa na hasira kwa hata Diamond akimface, naona hamna chochote ambacho hakitasaidia.
Itakuwa ni vigumu. Huenda yani amesema tu endapo sasa atatuma barua na anasema nitumie barua ya kunikamata, wewe Diamond basi nisaidie unikingie kifua bana, unitetee.
Yeah.
Ndio maana kasema huenda akamwambia
Ukiwa mnyenyekevu utaishi kwa nani, au sio?
maisha ya matamu sana endapo ukiwa mnyenyekevu.
Bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.